Upesi udugu wangu, maana mambo ndo yanawifa.
Upesi ndugu yangu, maana mambo ndo kwanza yamewiva.
Hii ni KhayratTV Show, kweli na uhakiki. Unasikiliza KhayratTV Show, KhayratTV Show.
Ahlan wasahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa wewe ambaye tunachangia imani, lakini na wewe ambaye ndugu yetu upande wa Adam, uhali gani, habari gani? Karibu ndani ya KhayratTV Show ambapo unapata vipindi tofauti na vyenye kuelimisha jamii tofauti. Kipindi ambacho kipo hewani ni mwendelezo wa mada ambao tuliweza kuifanya katika kipindi kilichopita. Mada yetu ilikuwa ikizungumzia, je, sheria hubadilika kulingana na nyakati? Shekhe wetu ambaye ni mpenda kheri na hujitolea mara nyingi sana katika vipindi vyetu na kuchukua muda wake mzuri kabisa, hajali nyakati zozote zile tunapomhitaji, huwa yupo radhi kufanya kazi hii ya kutuelimisha na kukumbusha kwa lila, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naye si mwingine ni ustadhi au shekhe wetu Abdul Sattar Hassan kutoka Tanzania, Dar es Salaam. Mada yetu aliweza kuizungumza vizuri kabisa kwa ufasaha na kwa namna Mwenyezi Mungu alipomwezesha pale alipokuwa anajua. Baada ya kipindi tuliweza kupata maoni, muonekano au picha nyingine kwa shekhe mwingine ambaye yeye aliweza kuonyesha utofauti katika mada ambayo tulizungumza. Nitamhifadhi jina, lakini tuweze kumsikiliza yeye muono wake au ushauri wake katika kipindi kilichoisha alizungumzaje, na haya ndio mazungumzo aliyozungumza.
Assalamu alaikum warahmatullah. Naam, nimejaribu kufuatilia hii klipu ustadhi alivyotoa, lakini nimekuta kuna makosa ambayo yamo ya kidogo yanatakiwa kurekebishwa na kuyaacha kama yalivyo kidogo yanaweza kaleta tatizo. Kwanza, anwani yenyewe ya sheria hubadilika kulingana na nyakati. Mada iliyotolewa na anwani ni tofauti, yaani nukta zilizozungumzwa na anwani yenyewe ni tofauti. Anwani inasema sheria hubadilika, lakini imekuja kwa mfumo wa swali. Ilikuwa vizuri, yani anwani iko vizuri, lakini ukiingia ndani ya mada unakuta mada haizungumzii anwani. Anwani ni kitu na kilichozungumzwa ni kitu kingine. Yani hapa ilikuwa ni kuingia kuchambua, je, sheria hubadilika kutokana na mabadiliko ya nyakati au kulingana na mabadiliko ya nyakati? Kisha mtu anaingia kuchambua kweli hubadilika au haibadiliki sheria kama sheria, lakini yeye amekuja kuzungumzia fatwa, na neno sheria na fatwa ni vitu viwili tofauti. Sheria linapozungumzwa neno hili na fatwa ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati fatwa haitwi sheria, lakini sheria inabakia vile vile, na sheria sio fatwa. Ushaona, fatwa ndio huwa inabadilika, lakini sheria haibadiliki, inabaki vile vile. Yani tuchukulie mfano mwizi, sheria inasema akatwe mkono. Hii ndio sheria. Hii sheria kukatwa mkono haibadiliki, itabakia hivi hivi milele mpaka dunia kutanduka. Kwa hiyo hawezi kuja mtu akasema kuna nyakati fulani sheria hii inaweza ikabadilika ikawa nyingine. Hakuna, itabaki vile vile. Lakini kinachobadilika nini? Fatwa. Kwa maana inawezekana sharti zikamthibitikia huyu bwana za kukatwa mkono, akakatwa mkono, na kuna mwingine analetwa pale asikatwe mkono kutokana na nini? Sharti hazijamthibitikia, pamoja na kwamba labda anaweza kuwa ameiba kweli, ila kuna sharti zingine ambazo ni pungufu, huyu bwana hakatwi mkono. Kilichobadilika hapa sio sheria, ni hali ya mtu kwamba mtu huyu bado hajathibitikiwa na sharti na hukumu ya ukatwaji wa mkono. Kwa kinachobadilika sio sheria. Mifano yote aliitoa hapa sio mifano na mafungamano na sheria, ingawa kuna mingine ameikosea pia. Ameenda kuigusa ni sheria, lakini akaipeleka katika fatwa. Kuna mengi yanatakiwa kurekebishwa. Katika moja ya mifano aliyotoa pia kwamba fatwa inabadilika kutokana na mabadiliko ya zama, swala la mahari, asema sheria imeruhusu mwanamke mahari itolewe bila kuzingatia kiwango.
Na Omar kipindi chake radhiallahu anhu alitaka kupunguza mahari. Kuna mwanamke akanyosha mkono akamuuliza, akamwambia, ewe amiri wa waumini, wewe unataka mahari zipunguzwe, hukumbuki Mwenyezi Mungu kasema ndani ya Qur'ani, na mkawapa wanawake mahari iliyokuwa kubwa? Kwa maana yake Mwenyezi Mungu ameruhusu. Omar alivyotajiwa hii aya, kumbe alikuwa ameghafilika nayo. Pale pale Omar akamshukuru Mwenyezi Mungu na akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika umma huu kuna watu wanajua kuliko Omar, kimkusudia yule mwanamke, kumkumbusha swala la mahari. Kwa Omar akaacha kupunguza mahari.
Ni kweli, lakini hapo papo akasema kwamba haifai mtu kuja akasema jamani, mnapandisha mahari, shusheni na nini, hili silo na nini.
Mfano mwingine katika mahari, tumeambiwa tuwape wanawake mahari sisi wanaume, umeona, lakini hatujatajiwa kiwango. Sasa hii tumeachiwa sisi wenyewe kwamba mtaoana kwa kiwango gani au kwa kitu gani cha mahari. Sasa kwa kuwa tumeachiwa sisi wenyewe, sisi itabidi turudi kutazama mila zetu. Kwa watu ambao mila yao mahari ni ng'ombe, utatoa ng'ombe. Kwa watu ambao mila yao mahari ni milioni 10 za Kitanzania, utatoa milioni 10 za Kitanzania. Kwa watu ambao mahari yao sijui milioni 1, utatoa milioni 1. Yaani hamna ile hoja kusema mahari mnafanya kubwa sana bwana, hamna baraka kwenye ndoa sijui nini.
Hapa amekosea kwa sababu sheria haikuzingatia kiwango kwa mfumo wa kuwajibisha au kukataza,
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
lakini imezingatia kiwango au kiasi kwa mfumo wa pendekezo bila kutaja kiasi gani au kiwango gani, lakini nakusudia daraja, ukubwa na uchache. Katika hii sifa sheria imezingatia hili, ikamwambia ni halali, lakini halali kwa maana ya mubaha, ikaja uchache unatakiwa kisheria kwa maana ya istihbab, ya kupendekeza.
Hakuna hii kitu. Mwenyezi Mungu kisha sema ndani ya Qur'an katika surati Nisa kwamba wanawake mnawafanyia vitu ambavyo sivyo, na ili hali mmewapa mapesa kibao, wa ataitum ihdahunna qintara, mmewapa qintar, yani fungu kubwa sana la mali.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Mfano hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, a'dhamu nikahi baraka aisaruhu mu'na, ndoa yenye baraka zaidi ni ile yenye mahari ndogo. Sheria ishakutangazia hapa kwamba pamoja na kwamba unaruhusiwa kutoa mahari nyingi, lakini hupati baraka. Kwa atakapokuja mtu akamwambia watu, jamani, punguzeni mahari, punguzeni kadha, hajatoka nje ya sheria, yupo ndani ya sheria, bali yupo katika kile ambacho sheria inakitaka kwamba watu wapate baraka za ndoa. Inna min yumni almar'ati taysira khitbatiha wa taysira sadaqiha, kwa mahari kuwa ndogo ni sehemu, ni jambo ambalo sheria inalitaka. Kwa hiyo si kila kitu ambacho sheria imeruhusu kwamba kitabaki vile vile kama kilivyoruhusiwa. Kuna vitu vinaruhusiwa, lakini uhalisia mule ndani ukichunguza, sheria imekuruhusu ila imekutahadharisha mule ndani kwamba ukifanya hivyo pamoja na kuruhusiwa hautopata baraka, au kuna madhara. Umeruhusiwa kule, lakini kuna madhara, achana navyo, ni bora zaidi kuliko kutenda. Ndio ikaja makruhu hapa, hukumu ya makruhu.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Kwa hiyo tutazame mfano katika swala la uoaji. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati Al-Maida baada ya kutoka katika Baqara aliposema, wala tankihu al-mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Kwa hiyo katika Maida asema walmuhsanat min almu'minat walmuhsanat min alladhina utul kitaba min qabl. Tumehalalishiwa mfano kuoa ahli alkitab, lakini pamoja na kuhalalishiwa kuoa ahli alkitab, mwisho Mwenyezi Mungu anasemaje? Asema ulaika yad'una ila an-nar. Pamoja na kuruhusiwa, lakini tambueni hao wanakuiteni motoni. Unaruhusiwa kitu ambacho baadaye kinakuita motoni, shauri yako. Akaja mtu akasema bwana, tumehalalishiwa, kwa hiyo mtu asikataze. Sivyo. Mwisho Allah anatahadharisha, sema kuweni waangalifu. Kwa hiyo jambo kama hili haliko katika itlaqi yake. Kisa cha Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwamba mwanamke alisimama akasema, Umar, kwa nini nakataza na mambo hiki? Kisa hakikusihi, sio sahihi. Kisa hiki kusihi kwamba Umar alipokataza mahari mwanamke akasimama pinga Umar ibn al-Khattab kutokana na kauli ya Mwenyezi Mungu, ataitum ihdahunna qintara. Umar akasema alhamdulillah, nashukuru watu kama hichi kisa sio sahihi.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Kwa hiyo kinachobadilika ni fatwa. Alfatwa tataghayaru bitaghayyuri zamani wal makan, laisa sharia. Sheria inabaki vile vile, fatwa inabadilika, kwa sheria itabaki vile vile, haitobadilikagi. Yani hakuna kitu ambacho ni haramu katika sheria itatokea ikabadilika kikawa halali. Ni fatwa inakuja kwa watu maalumu katika nyakati fulani kwa muda maalum, na hapa tunakuwa tunaingia katika mlango wa dharura ambao ni kinyume na haja. Haja ni kitu na dharura ni kitu, na dharura tuqaddaru biqadriha, dharura inazingatiwa kwa kiwango chake. Dharura huwa haiendi moja kwa moja, hapana, ina muda maalum na kwa mtu maalum, na ile dharura ikishaondoka hukumu inarudi kule kule katika sheria. Kwa hiyo sheria inabaki vile vile, ila ni huyu mtu ametoka katika wasfu wa watu ambao wanatakiwa kuimaniwa na ile sheria kwa muda huu. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya mambo humu ameyazungumza yanahitaji kurekebishwa, ndio. Allahu a'lam. Salamu alaykum.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Baada ya Hapo siku sita niliweza kumtafuta shekhe wetu, ustadhi wetu, mpenda kheri, ambaye hujitolea katika vipindi vyetu pasina kujali muda wake mfinyu au yuko na mambo yake mengine mengi, lakini huwa radhi na kuweza kukubali ombi letu mara kwa mara. Shekhe Abdul Sattar Hassan uwanja aliweza kuutumia vizuri katika kipindi kilichoisha, na sasa niliweza kumuomba ili niweze kumsikia, je, hoja ambazo alizozungumza shekhe huyu mwingine ni sahihi au si sahihi? Muono wake na fikra zake zimekaa sawa? Kwa sababu hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaka kujua kama sisi tuliweza kukosea, kama vile tulivyomsikiliza amezungumzia kwanza mada haikwenda na mazungumzo, au tunaweza kusema kichwa cha habari hakijaenda na mazungumzo. Sasa tunataka kujua hii hoja ya kwanza ni kweli, lakini pia ameweza kugusia kwamba na hadithi ambayo aliweza kuitoa ustadhi wetu, shekhe wetu, kwamba si sahihi. Mimi ni mwanafunzi na ndio maana huwa nachukua fursa ya kuchukua wale ambao wameisha elimika, ambao ni maustadhi, ni mashehe, waweze kutuelimisha na kuweza kutupanua katika wigo hili. Lakini hivyo hivyo twapenda kukumbushana. Kwa hiyo unapowaita katika vipindi, wanapokuwa radhi nasi tunapata kukumbushwa na kuweza kuyajua mafunzo ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Basi tuweze kumsikiliza Shekhe Abdul Sattar Hassan. Hoja hizi ni kweli au si kweli? Uwanja ni wake na sasa tumsikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Nimesikiliza comment ya shekhe, Allah mhifadhi, ametoa mawazo yake, amekisema alichokiona, lakini mimi nimfahamishe tu kwamba anwani sikuiandaa mimi. Anwani mimi nimezungumzia fatwa hubadilika kwa mabadiliko ya zamani, ya zama, yani kipindi, mabadiliko ya watu, mabadiliko ya sehemu na kadhalika, lakini anwani imesema mabadiliko ya sheria. Anwani sikuiandaa mimi, hilo alielewe shekhe. La pili ni kwamba shekhe amesema fatwa na sheria ni vitu vile tofauti, akasema fatwa ni kitu na sheria ni kitu. Mimi nimkumbushe shekhe kwamba fatwa imo ndani ya sheria, fatwa imo ndani ya sheria, hawezi kutofautisha, isipokuwa tu ash-sharia a'am min al-fatwa, sheria ni pana zaidi kuliko fatwa. Maana yake kwamba kullu fatwa sharia wa laysat kullu shari'atin fatwa. Kila fatwa ni sheria, lakini sio kila sheria ni fatwa. Ndani ya sheria kuna vitu vingi sana. Kuna hiyo fatwa, kuna hukumu. Hukumu pia ni sheria. Yani mufti anaweka saini kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anachokitoa mufti anakitoa kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anakitoa kwa niaba ya Allah kwamba hii ndio sheria, hivyo kadhi ndio anakuja kukifanyia kazi kilichotolewa na mufti. Hakadha, yani hivi ndivyo imekaa.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Sasa sijui shekhe utakuwa umeghafilika wapi, lakini hivi ndivyo ilivyo. Mufti akishatoa, kadhi anakuja kukutekeleza sheria inavyomwamrisha. Mufti kasema hivi, basi kadhi anatoa hukumu. Kwa hiyo hukumu nayo ya kadhi imo ndani ya sheria. Vyote, fatwa ni sheria, hukumu ya kadhi ni sheria. Kwa hiyo sheria ina vitu vingi, kuna hiyo fatwa, kuna hukumu, kuna vitu vingi sana vimo ndani ya sheria. Kwa hiyo kullu fatwa shari'atun wa laysat kullu shari'atin fatwa. Kila fatwa ni sheria, lakini si kila sheria ni fatwa. Na ndio maana tuna kanuni za kisheria zaitwa kanuni za kisheria. Ndani ya kanuni za kisheria utakuta ad-dararu yuzal, madhara huondolewa. Na huku shekhe akasema hiyo ni dharura tu, yani kama sio sheria anasema ni dharura. Hiyo hiyo dharura shekhe ndio sheria. Sijui shekhe umeghafilika wapi.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Almuhim, havitofautiani fatwa na sheria, ni kitu kimoja. Ama kuhusu kisa cha Umar, Sheikh asema sio sahihi. Hapana, kisa cha Umar ni sahihi. Umar aliwakataza watu wasipandishe mahari. Wajua Umar alikuwa ni amir. Amir ana mamlaka, kitu ambacho dini haijalazimisha kwa namna maalum. Amiri anayo mamlaka ya kuchagua namna anayoiona yeye, kisha awalazimishe watu afate namna ile. Anayo mamlaka hayo. Lakini huyo huyo amiri anao mlango wa kuruhusu kushauriwa au mtu ana wazo tofauti atoe. Kwa Omar alipowakataza mwanamke, mpaka hapo Omar kwamba aliwakataza watu wasipandishe mahari katika nisa, kwa sababu laiti ingelikuwa ni bora Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya hivyo. Hiyo ni sahihi. Lakini kuanzia hapa kwamba mwanamke akajitokeza akapinga lile wazo la Omar, hiki kisa wa ulama anasema ni dhaifu, huyu mwanamke kupinga ni dhaifu. Lakini hata tukikubaliana kwamba yale maelezo kuhusu mwanamke ni dhaifu, hata tukikubaliana nayo, lakini bado haizuii kusema kwamba mahari kubwa nayo Ni sheria, kwa sababu shekhe kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa yenye baraka ni ile ambayo ina gharama nafuu, ina gharama nyepesi zaidi. Nimkumbushe shekhe, Mtume kasema, katumia neno aisar, maana yake nyepesi zaidi, nyepesi zaidi, maana yake kuna wepesi. Je, anataka kutuambia mahari nyepesi lakini sio nyepesi zaidi, yenyewe haina baraka na sio sheria? Kwa sababu shekhe kasema mahari kubwa sio sheria, sheria imeshatoa pendekezo. Sasa kama kilichotolewa pendekezo na sheria chenyewe peke yake ndio sheria na kingine sio sheria ambacho hakijatolewa pendekezo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokhiarishwa baina mambo mawili na akachagua lililokuwa jepesi zaidi, kama mama yetu Aisha anavyotuambia ndani ya Sahih Bukhari, ma khuyira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina amrayn au shay'ain illa ikhtara aysarahuma, au kama qalat, Mtume hakupewa khiari achague mambo mawili isipokuwa alichagua lililokuwa jepesi zaidi kwake yeye. Je, lile aliloliacha sio sheria?
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakika.
Ndio tunakuja kwenye mahari. Allah anasema wataitum ihdahunna qintara. Qur'ani ishasema mmewapa mahari kubwa kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akasema ndoa yenye baraka ni ile yenye mahari nyepesi zaidi. Je, ambayo ni mahari nyepesi tu lakini haijafikia kwenye uzaidi haina baraka na sio sheria? Yenye sheria ni ile nyepesi zaidi. Kwa mfano, watu wameoa kwa dola na wanawake wameolewa kwa hizo dola. Kuna mwanamke kaolewa kwa dola 500 na kuna mwanamke kaolewa kwa dola 1000. Bila shaka mwenye dola 500 ni nyepesi zaidi, mwenye dola 1000 sio aisar, ile ni yasir, kwa sababu anayetoa dola 1000 naye ana uwezo, anaimudu ile dola 1000, lakini naye alikuwa anaitamani ile angepata dola 500 lakini hakupata. Kwa dola 500 ni nyepesi zaidi. Sasa huyu alioa kwa dola 1000 ndio hana baraka na sio sheria. Huyu aliyeoa kwa dola 500 ndio sheria, kwa sababu ukiwalinganisha hawa wawili, huyu mwenye dola 500 ndio mahari yake nyepesi zaidi. Kwa mujibu wa maelezo yako Sheikh, utasema huyu mwenye dola 500 ndio yenye baraka, hii sio sheria. Kwa mujibu wa maelezo yako, ina maana hii 1000 sio sheria, kitu ambacho sio sahihi. Tukija kwa huyu wa dola 500 ambaye twamuona mahari yake ni nyepesi zaidi. Kuna mwingine kaoa kwa dola 200. Bila shaka mwenye dola 200 mahari ni nyepesi zaidi kuliko mwenye dola 500. Haya, je, huyu mwenye dola 500 kuanzia hapo atakuwa hana baraka tena? Bila shaka shekhe hautasema hana baraka. Au swali sio sheria? Bila shaka shekhe utasema ni sheria.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakika.
Tayib, mtu katika saum ya Ramadhan amesafiri, amekhiarishwa, ameambiwa almuhimu mkiwa safarini faidatu min ayamin ukhar, mtalipa katika masiku mengine. Amepewa, akikhiarishwa msafiri kati ya vitu viwili, wanachuoni wanamshauri ale, kwa sababu ni ruhusa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ziendeni ruhusa za Allah. Je, hii ambayo imependekezwa kwa huyu Muislamu anayesafiri mwezi wa Ramadhani, amependekezewa ale katika safari, lakini yeye akasema mimi sili, mimi nitafunga kwa sababu naweza kufunga. Je, huyu akifunga sio sheria? Kwa sababu haijapendekezwa kufunga, imependekezwa kula. Tukishika maneno yako Sheikh kwamba kilichopendekezwa na sheria ndio sheria, ambacho hakijapendekezwa sio sheria. Haya, huyu kati ya kula na kufunga amependekezewa ale. Je, akifunga na ana uwezo wa kufunga sio sheria? Atashinda na njaa tu na baada ya Ramadhani aje ilipe hii siku? Bila shaka hamna mwanachuoni anayesema hivyo Sheikh wangu. Kwa utakuwa umeghafilika Sheikh wangu.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakika.
Pia shekhe, ukumbuke kuna habari zaelezwa na wanachuoni, kuna matukio yalishatokea kwa masahaba walioa kwa mahari kubwa, ukilinganisha uwezo wao wa masahaba na masahaba wengine, mahari kubwa. Huyo huyo Umar ibn al-Khattab alimuoa Ummu Kulthum bint Ali, mtoto wa Ali radhiyallahu anhum jamia, kwa mahari ya dinari 40,000, dinari 40,000 ya wakati ule, yani ni pesa nyingi sana. Hata ukija kwa sasa hivi dinari 40,000 ni hela nyingi sana, mamilioni ya pesa za Kitanzania. Haya, ina maana haikuwa sheria ile. Kwa hiyo Umar yani hakufata sheria kwa sababu kaoa kwa mahari kubwa. Haipo hivyo shekh wangu. Mtoto wa Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar, alimuoa mwanamke mmoja aitwa Safiya kwa mahari ilikuwa nyingi. Pia huyo huyo Ibn Umar, kuna mwanamke alimuoa akamtumia vijakazi 100 kwenda kwa yule mwanamke, kila kijakazi kabeba dinar 1,000. Dinari 1,000 na walikuwa 100, dinari 1,000 mara 100 ina maana dinari 100,000. Dinari 100,000 shilingi ngapi? Hela nyingi sana. Nani huyo? Ibn Umar anatoa mahari ya Dinari 100,000 ni nyingi sana. Sasa je, haikuwa sheria? Kwa hiyo mimi shekhe, naona itiradhi yako sio sahihi. Hakuna tulichokosea katika maelezo yetu, wallahu alam, lakini kwa mujibu wa mimi mtazamo wangu, kwa nilichokiongea, hakuna nilichokosea, na fatwa imo ndani ya sheria, mahari kubwa imo ndani ya sheria. Labda ungesema tu shekhe, katika mahari isifanywe mahari ya kumshinda mtu, ile inakuwa makuruhu kweli, mahari ya kumshinda mtu makuruhu. Lakini familia hii wametaka wao kuozesha mtu aje na dola 10,000, ache, sio lazima muoe yule binti. Wakitokea wengine ambao dola 10,000 kwao ni rahisi, tena rahisi zaidi. Kila mtu ana uwezo wake, watu wanatofautiana uwezo. Kuna mtu hiyo dola 10,000 kama kapewa bure, yeye atakuja atamuoa. Lakini ukilinganisha dola 10,000 na dola 1,000 utasema dola 1,000 ni nyepesi zaidi. Haya, huyu mtu pia hana dola 1,000. Kuna mtu mwingine anaona dola 1,000 mahari, anaona kaokota embe dodo chini ya mwarobaini.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Kwa hiyo shekhe, hakuna tulichokizungumza nje ya anwani. Chote tulichokizungumza kimo ndani ya anwani ambayo dada yetu amependekeza iwe ni anwani. Sheria hubadilika, umeona, japokuwa nilichokizungumza mimi kwa ni fatwa, sawa. Alkhulasa, ungetoa pendekezo anwani ingebadilishwa iwe mabadiliko ya fatwa na sio mabadiliko ya sheria, hapo sawa. Pili, ungetoa pendekezo kwamba, au ungeshindilia msumari kwamba katika mahari vizuri watu wazidi kufanya wepesi, inakuwa bora zaidi, lakini sio kusema kwamba mahari kubwa sio sheria. Shekhe, ni sheria. Baadaye ukaja ukasema ile inakuwa dharura, ina maana ulivyo mazungumzo yako dharura sio sheria. Shekhe, dharura yenyewe ndio sheria taisha kuwa, yani unaporuhusiwa na sheria ufanye kitu ndio kisha kuwa sheria hicho kitu. Allah mwenyewe kisha sema faman yadhurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin fa inna Allah ghafurur rahim. Umeona, hakuna ubaya kula kitu tofauti na hivyo vya halali, kitu cha haramu, ikiwa dharura imeelekea, ndio sheria ishakuwa hiyo hiyo dharura. Na ukasema ad-dharura tuqaddaru biqadriha, ndiyo kweli, ad-dharura tuqaddaru biqadriha ndio ishakuwa sheria. Dharura hukadiriwa kwa kiwango chake, ndio ishakuwa sheria hiyo dharura. Madamu ishakuwa dharura, sheria yaizingatia dharura halali kwako, ndio ishakuwa sheria. Kwa shekhe, mimi sijaona mantiki ya wewe kutofautisha tulichokisoma na sheria. Mimi mtazamo wangu huo na majawabu yangu ni hayo, ukhti wangu. Allah ndio mjuzi zaidi, wabillahi tawfiq. Kwa mawasiliano zaidi, shekhe, unaweza kumpa namba yangu ili tuwasiliane zaidi, tupeane faida kubwa zaidi. Yangu ni hayo. Allah atulipe sote kila la kheri katika kuihudumia dini yake, kuelimisha wanajamii au kuelimisha waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, na kuna jambo la msingi kama mwisho mwema. Atufanyie wepesi mambo yetu, na haya yote tunayoyafanya yawe ndani ya mizani ya mema yetu tuyakute siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni KhayratTV Show, ukweli na uhakiki.
Nadhani mpaka hapo tumeweza kusikiliza pande zote mbili. Shekhe wetu ambaye ameweza kutoa maoni yake mwanzo, ingawaje hatukutaka kumtaja jina au kumtambulisha kama yeye ni nani, kutaka kuondoa zile shubuhati za hapa na pale. Tumeweza kumsikiliza maoni yake, ushauri wake na hoja zake. Lakini hivyo hivyo tumeweza kumsikiliza shekhe wetu, ustadhi wetu, yeye hana shaka kabisa, Abdul Sattar Hassan. Ameweza kuzungumza, ameweza kutoa vigezo. Kazi inabaki ni kwako wewe msikilizaji, utakuwa upande gani au wewe umelionaje hili? Na kuachia wewe katika comment uweze kutujuza zaidi. Lakini hivyo hivyo nataka nikumbushe kidogo kwamba elimu ni pana na upokezi upo tofauti. Tofauti hizi zilikuwepo toka zama. Kwa hiyo hata ili jambo linapotokea hivi sasa si geni, na tofauti zinapokuwepo si kwamba kuna kuwepo na chuki, hapana, ni katika hali ya kuelimishana kwamba mimi nalifahamu hili jambo na wewe walifahamu hivi. Kwa hiyo inakuwa ni katika hali ya kuelimishana na kuweza kujua, ala, kumbe nilikuwa sijui hapa na sasa nimejua, lakini mimi msimamo wangu upo hivi. Ala, kumbe wewe wajua hivi, basi nami najua hivi, na kila mtu aweze kuheshimu mipaka yake. Unaheshimu namna mtu alivyopokea na anavyofuata, lakini pia unaheshimu upeo wake wa elimu na upeo wake wa vile anavyofahamu. Si kwamba umuone huyu ndo hafai, wewe ndo unafaa, au wewe ndo unafaa, huyu ndo hafai. Tofauti zipo tangu zama, na hizi tofauti haziwezi kuleta chuki baina ya mashehe au baina ya maustadhi. Na mimi kuweka hapa si kwamba hawa mashehe wanachukiana au hawaelewani, hapana, ni kutaka kuonyesha kwamba shehe huyu uelewa wake ni huu na hivi ndivyo alivyopokea yeye. Lakini pia upande wa pili ni kwamba tujue kwamba kuna shehe huyu mwingine ambaye yeye mapokezi yake ni haya na hivi ndivyo anavyotambua. Hivyo hivyo ni kama vile unaweza kuisikia fatwa imetolewa namna Hii ukaipokea hivyo, lakini ukasikia tena mwanazuoni mwingine akizungumza vingine, sivyo wewe ulivyokuwa umepokea. Na ndio maana wanasemaje, tofauti za wanazuoni ni ahueni kwa sisi ambao tunapokea. Kwa hiyo kunakuwa kuna chuki, ingawaje baadhi ya watu wengine huchukua kama ni chuki, ni jazba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana mashehe wetu. Kwanza shehe wetu wa kwanza ambaye tukuweza kumtaja jina, tumeweka katika mabano kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kuliona jambo na kuweza kukukumbusha, kukwambia wapi umekosea, inabidi urekebishe. Kwa hiyo nashukuru sana, na hili ni jambo ambalo huwa nalipenda sana kwa sababu mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, lakini unapopata mtu wa kukukumbusha basi ni mtu ambaye anayekujali na anayekutakia kheri. Kwa hiyo nikushukuru sana shehe wetu, tutakuomba nyakati nyingine kama hutojali uweze kuungana nasi na tukuweke wazi ili watu wakujue wewe ni nani haswa. Nadhani mpaka hivi sasa utakuwa umeelewa lengo letu ni lipi katika hichi kipindi, na pia huenda labda huyu shekhe ni yeye tu ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kuturekebisha, na huenda ameweza kuwawakilisha wengine ambao walitamani kuweza kuchambua hapa na pale, wapi tungerekebisha, wapi tupaache hivyo hivyo. Lakini pia shukrani zangu za dhati kabisa kwa ustadhi wangu, shekhe wangu Abdul Sattar Hassan. Mashallah, yupo radhi wakati wowote huwa anakubali wito wetu kwa kuweza kusawazisha na kuweza kuonyesha msimamo wake upo vipi, kuonyesha ushahidi wa ambayo ameweza kuyazungumza. Kwa hiyo hili pia nao ni shukrani za dhati sana kwake yeye, kwani yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa kipindi cha mwanzo ambapo mimi ndo niliandaa mada, na kama ulivyomsikiliza nakwambia kabisa kwamba mimi ndo niliandaa mada, na ndio kawaida huwa naandaa mada kisha namtafuta shekhe na muomba, akiwa radhi anakubali, na akiwa hayupo tayari basi huwa tunaacha hivyo, ingawaje huwa ni changamoto kidogo za hapa na pale, lakini alhamdulillah Shekhe Abdul Sattar Hassan hujitolea mara nyingi sana, hajali wakati wowote ule tunapomhitaji basi huwa yupo tayari kuungana nasi. Nikushukuru sana mpenzi msikilizaji ambaye umeweza kusikiliza kipindi hichi mwanzo mpaka hivi sasa tumetia nanga. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Sina budi ya kutakia siku iliyokuwa njema na yenye mafanikio yaliyokuwa makubwa, na sina budi ya kusema masalama.